Sasa leo tunataka tuzungumze sifa za Imamul Mahdi kimaumbile. Mahdi anaonekana kwa namna gani? Tunamuona vipi? Tujue kwamba wewe ndiwe Mahdi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzungumzia mpaka ukucha wa mguu wake, mtakapouona utajua huu ni wa Mahdi. Kwa hiyo tega sikio lako, subiri tukupe elimu kuhusu Imamul Mahdi uweze kumjua. Sasa sifa zake za kwanza kabisa, kwanza nitangulize kitu kimoja hapa. Tunazungumza sifa za Imamul Mahdi ambazo mwelezaji na mpokezi wa hizi hadithi za kumhusu Mahdi na sifa zake zimepokewa na shekhe huyu shekhe wa Imamu al-Bukhari ambaye alikuwa akiitwa Nuaym bin Hammad. Yes. Huyu ni shekhe wa Imamu al-Bukhari ambaye katika Uislamu tunamtambua kwa mchango wake mkubwa sana wa kuanzisha isnadi katika hadithi, yani vile chain zile kwamba imetoka hapa ikaenda hapa ikaenda pale. Kaongoza kutoa isnadi katika Musnad Ahmad, Abu Dawud na vinginevyo. Kwa hivyo yeye ni mbobezi mkubwa wa haya ambayo tunazungumza leo hapa. Kwa hivyo tunapozungumza tega sikio kwa umakini. Sasa tunaanza na sifa za muonekano wa paji la uso la Imamul Mahdi, litakuwa likionekana vipi? Katika kueleza muonekano wa nje wa Imamul Mahdi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi moja maarufu sana inazungumza, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Imam Mahdi atatokana na mimi, atakuwa na paji la uso pana, nywele zake zitakuwa mbali na usawa wa macho. Yani manake atakuwa na komwe kwa lugha nyepesi, atakuwa na komwe kwa lugha nyepesi tuweze kuelewana. Pua yake itakuwa imechongoka, yani atakuwa na pua ambayo imechongoka, sio kama ya kwangu hii iliyolala, itakuwa imechongoka pua yake. Akasema ataijaza ardhi kwa uadilifu na haki kama ilivyojazwa uonevu na dhulma. Atatawala kwa miaka 7. Katika hadithi nyingine inayopatikana katika Biharul Anwar inasema Imamu Mahdi atakuwa na nywele nyingi, uso mpana wenye mbonyeo kidogo, na pua yake ni nyembamba yenye kibinuko katikati. Hii ni sifa ya Imamu Mahdi katika paji lake la uso, atakuwa na komwe. Nafikiri kusema komwe tunaelewana vizuri. Umri wake, uso wake, shavu lake la kulia na mavazi yake. Katika kitabu kiitwacho Nuaym Hammad, kuna hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kutakuwa na mikataba minne ya amani baina yenu Waislamu na Warumi, Waroma hawa, mataifa ya Ulaya huko. Mkataba wa nne utafanywa kupitia mtu ambaye atatokea katika uzao wa Nabii Harun, kuhani wa Kiyahudi huyo. Sikia Nabii Harun, Bani Harun, kuhani wa Kiyahudi, na utadumu kwa miaka 7. Maswahaba wakamuuliza, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, nani atakuwa imamu wa wakati huo? Akasema atakuwa anatoka katika uzao wangu na atakuwa na miaka 40, uso wake utang'aa kama nyota. Atakuwa na kidoti cheusi katika shavu lake la kulia, atavaa majoho mawili ya Wayahudi, yani yenye hariri. Atatawala kwa miaka 20, atachimba hazina mali na kuikomboa miji kuitoa katika shirki. Kwa mujibu wa hadithi hii ni kwamba Imam Mahdi atajitokeza akiwa na miaka 40 kama ile aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na atapenda kuvaa majoho ya kitambaa cha mchanganyiko wa pamba na hariri, ambayo kiasili haya ni mavazi ya Mayahudi au Kiyahudi. Mavazi haya ndiyo ndugu zangu yanavaliwa na mashehe wa pale Saudi Arabia saizi, kama mlikuwa mfahamu. Nyinginezo zinasimuliwa kumhusu Imam Mahdi kama nilivyoongea mwanzo, hadithi nyingi hizi ambazo nitazungumza hapa leo, mpokezi wake mkubwa ni Sheikh Nuaym bin Hammad ambaye ni Sheikh wa Imam al-Bukhari, ndiye aliyepokea hadithi nyingi hizi. Twende kwenye upande wa tatu, sura yake. Kiachana na mavazi yake, tuingie kwenye sura yake. Katika hadithi inayopatikana katika kitabu cha kinachoitwa Biharul Anwar, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba Imam Mahdi atakuwa na sura nzuri, sura ya kitoto Sheikh, isiyozeeka ukilinganisha na umri wake, yani atakuwa na sura ambayo ni ya kitoto hali ya kuwa na umri mkubwa.
Lakini hadithi nyingine ikasema uso wa Mahdi utakuwa unang'aa kama sarafu ya dhahabu, kiasi kwamba ni ngumu kuijua rangi yake asili, mwekundu au mweupe. Atakuwa yupo katikati mpaka akiwa hivyo na miaka 40. Atakuwa na uso huo huo mpaka akiwa na miaka hiyo 40, uso wa kitoto kitoto. Mwili wake, katika hadithi inayopatikana katika kitabu cha Nuaym bin Hammad, anasema Allah mrahamu shekhe wetu. Allah anasema hata katika shekhe anasema katika Alamati al-Mahdi, anasema kuna hadithi isemayo mwili wa Mahdi utakuwa kama miili ya Bani Israeli. Manake atakuwa ni ana giant body, mwili mkubwa, rangi ya ngozi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngozi ya Imam Mahdi itakuwa ni ngozi ya kawaida ya Kiarabu iliyo baina ya nyekundu na nyeupe, lakini akiwa juani itakuwa nyeusi. Katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine tena katika kuzungumzia urefu wa Imam Mahdi utakapokuwa, Mtume anasema Imam Mahdi atakuwa na uso atakuwa na urefu na kimo cha kati, yani sio mrefu wala sio mfupi. Nyusi zake, of course Mtume akazungumza akasema Imam Mahdi atakuwa na nyusi za macho, hizi nyusi ambazo zitakuwa zimepinda kama vile upinde. Kisha akaendelea, macho yake, macho ya makengeza. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza kwamba Imam Mahdi atakuwa na macho yenye makengeza. Meno yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza anasema, Allah atamleta mtu katika uzao wangu mwenye meno yenye mwanya, mwenye paji la uso pana, na ataijaza dunia haki. Kwa tunafahamisha meno ya Imamul Mahdi yatakuwa ni yana mwanya. Shafahamu Imam Mahdi meno yake yatakuwa yana mwanya. Allah tabaraka taala atamleta mja huyu mwenye meno yenye mwanya na paji la uso wake pana, mwili mpana manake. Uso mpana manake anakuwa na komwe, tulishaongea. Tumbo lake Muhammad, Imam Mahdi atakuwa na tumbo kubwa kidogo, atakuwa na kitambi, sio kwamba anakula chips, atakuwa ni kutokana na mwili wake mkubwa, kwa atakuwa na tumbo kubwa. Sauti yake kitabu Imamu Sheikh Nuaym bin Hammad anazungumza kwamba Imam Mahdi atakuwa na sauti yenye kigugumizi mpaka itafika stage wakati anazungumza atapiga paja lake la kushoto kwa mkono wake wa kulia kutokana na kushindwa kuzungumza. Atakuwa na kigugumizi kama cha Nabii Musa alayhi salam. Sio kigugumizi cha Kobisi, ndugu zangu, sio Kobisi yule. Kobisi nese na mwili mkubwa, lakini huyo sio Kobisi. Atakuwa ni Muhammad bin Abdullah Imamul Mahdi. Kwa hivyo tuendelee na kuzungumza sifa zake, tumalizie mapaja yake katika, yani kila kitu kimezungumzwa Sheikh, mpaka mapaja ya Imamul Mahdi. Anazungumza kama asema katika kitabu hicho Enabil Mawadda, kuna kauli inasema Imam Mahdi atakuwa na paji la uso pana, tumbo kubwa. Kauli nyingine inasema kuna nafasi baina ya mapaja yake mpaka akitembea miguu yake itaelekea pembeni kwa nje, yani atakuwa kama anatembea miguu kama inaenda, na hiyo ile tembea fulani miguu inaangalia magharibi na mashariki kutokana na ule mapaja yake alivyokaa. Nywele zake katika Nuaym ibn Hammad kuna hadithi inapokelewa na Sayyidul Khudri inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa Imam Mahdi atakuwa na pua ya kuchongoka, hana nywele kwenye paji la uso, atakuwa na kipara, uwalaza, komwe. Mapokezi mengine akasema atakuwa na nywele nyeusi na ndefu, na ndevu zake ni nyeusi. Atakuwa nywele nyeusi na ndevu zake nyeusi pia. Kidoti cheusi. Katika Biharul Anwar maelekezo yanasema kwamba Imamul Mahdi atakuwa na kidoa cheusi kwenye shavu lake la kulia na atakuwa na kidoa katika kiganja chake cha mkono wake wa kushoto. Unaona? Na usoni pia na mgongoni mwake katikati ya mabega na mguu wake wa kulia. Mapokezi mengine yanasema Imam Mahdi atakuwa na mbonyeo mwanzoni mwa pua yake, yani kipua kitapinda kidogo. Kichwa chake katika kitabu kiitwacho Al-Burhan fi Alamati al-Mahdi kuna maelekezo anasema kwamba Imam Mahdi atakuwa ni mwenye kichwa kikubwa. Muhuri.
Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema Imam Mahdi atakuwa na ndevu chache, macho meusi, meno ya mbele yatakuwa yanang'aa, kidoti cheusi katika uso wake, pua ya kuchongoka, hana nywele kwenye paji lake, alama kama ya nabii kwenye bega lake. Atajitokeza akiwa na bendera ya pembe nne nyeusi yenye darizi ukingoni. Bendera hiyo haijawahi kuonyeshwa na yeyote tangu alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitaonyeshwa mpaka Mahdi atakapojitokeza. Ataletwa akiwa na miaka 30 mpaka 40. Alama hii ya Imam Mahdi inafananishwa na ile alama ya muhuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nao kipindi hicho. Nasaba yake, huyu Mahdi anatokana na nani mpaka awe Mahdi, mpaka ameitwa jina la Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii inayopatikana katika Sunan Ibn Majah, kuna hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwamba nasabu ya Mahdi. Hadithi inasemaje? Mpokezi wake alikuwa ni Ummu Salama radhiallahu anha. Anasema tulikuwa tunamjadili Mahdi na Ummu Salama, tulikuwa tunamjadili Mahdi tukawa tunamsikia mpokezi wake anasema tulikuwa tunamjadili Mahdi pamoja na Ummu Salama. Kisha Ummu Salama akasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Mahdi atakuwa ni miongoni mwa uzao wa Fatima. Mahdi atakuwa anatokana na uzao wa Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yani nasaba yake Mahdi inarudi inaunganika mpaka kwa Fatima. Na hii kauli ya Mtume kwamba Mahdi atakuwa na jina kama la kwake, inshallah tutaizungumza alikuwa anakusudia nini katika darasa ijayo. Tuendelee na sifa zake. Hali yake kimaisha. Maelekezo ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha kuwa Mahdi atakuwa mtu tajiri sana, mwenye nafasi kubwa hata kabla ya kujitambua yeye ndiye Mahdi. Sio kapuku kama mimi na wewe, sio patapotea hayawi hayawi yamekuwa kama mimi na wewe. Mahdi atakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kimali. Mtume anasema Mahdi atakuwa ni mtu wa tabaka la juu, yani waheshimiwa kabla ya kuwa Mahdi. Fahamu? Kabla ya kujitokeza Imam Mahdi, hivyo hali yake ya kimaisha itakuwa ni nzuri kiuchumi. Katika Jalaluddin As-Suyuti na Nuaym bin Hammad kuna hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinasema katika nyakati za mwisho, pindi fitna itakapokuwa imeenea na muda unaenda haraka, atatokea mtu katika familia yangu ambaye atatoa mali kwa mafungu makubwa. Atakapokuwa Mahdi, yeye ndio Mahdi, kashafahamisha wewe ndio Mahdi, atatoa, ataanza kugawa mali, kwa maana kwamba alikuwa anamiliki mali sana huyu Mahdi kabla ya kuwa Mahdi, kabla ya kujitambua. Alikuwa ni mheshimiwa huyu katika utawala, anamiliki mali, fedha za maana, Sheikh, madini nini, mangamia. Tabia yake kabla ya kuwa Imam Mahdi na baada ya kuwa Imam Mahdi. Hadithi inapatikana katika Sunan Ibn Majah, hadithi nambari 4223. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema Imam Mahdi ni katika watu wa nyumba yangu na Allah atamsahihisha ndani ya usiku mmoja. Hadithi hii inatufahamisha kwamba kipindi hichi ambacho Imam Mahdi atakuwa ajitambua kuwa yeye ndiye Mahdi, atakuwa sio Muislamu mzuri, atakuwa ni mtu ambaye hafuati hukumu na taratibu za Uislamu kama itakavyotakiwa. Sababu inawezekana tabia hiyo ikamfanya awe anakosolewa na kuchukiwa sana na Waislamu mwanzoni mwa ule utawala wake. Mwandishi ama mimi mzungumzaji pia, mwandishi na mzungumzaji, tunaamini ya kwamba Imamu Mahdi ataanza kuwa kiongozi wa utawala ambao haufuati hukumu za Waislamu kama inavyotakiwa. Kipindi hichi chote atakuwa hajafikisha miaka 40. Hii inatufahamisha kwamba katika kipindi hicho tabia zake zitakuwa kinyume na Uislamu, na ila atakapotimiza miaka 40 na kujitambua kwamba yeye ndiye Mahdi, ndipo atakapobadilishwa na Allah Tabaraka wa Taala kama hadithi inavyozungumza. Kwa hivyo Mahdi ni kwamba kabla ya kujitambua yeye ndiye Imamu Mahdi, atakuwa ni mtu wa starehe sana na mambo mabaya mabaya ambayo yanauchafua Uislamu, anauchafua Uislamu, anawaibisha na dhalilisha Uislamu na vitu vinginevyo kama hivyo. Hizi ndizo sifa za kimaumbile za Imamu Mahdi Tumezungumza kuhusu paji lake la uso litakuwa pana, macho ya makengeza, sauti ya kigugumizi, mwanya kwenye meno yake, miguu yake anavyotembea, mwili wa kigiant, mwili wa Bani Israel, mwili mkubwa. Sifa zake kwamba atakuwa ni tajiri huyu, atakuwa ni mheshimiwa katika waheshimiwa pale Saudia kwa sasa. Ndivyo hadithi zinavyomtaja, atakuwa ni mheshimiwa. Tumezungumza haya yote. Sasa nichukue nafasi hii kukuambia inshallah katika darasa ijayo tutazungumza kwa kina kwa kutoa mtazamo wetu sisi kuhusiana na Imamul Mahdi ni nani sasa, kwa mujibu wa haya ambayo tumeyazungumza hapa. Hii itaambatanisha sambamba na kuwazungumza Mahdi feki wote ambao walijitokeza. Kuna Mahdi amejitokeza pale Sudani alijitokeza, kuna Mahdi alijitokeza kule si wapi Pakistani huko. Wapo wengi ambao wamejitokeza ambao ni ovyo feki, hawaendani na sifa za Mtume. Tutazungumza hawa wote, kisha tutatoa mtazamo wetu kuhusiana na Imamul Mahdi ni nani kutokana na sifa hizi ambazo tumezisoma hapa. Naomba nitangulize tahadhari moja tu, mukhtasari. Utakaposikiliza mtazamo wetu sisi, si sheria kwamba wewe ukubali, lakini utakapotaka kupinga, takuomba kitu kimoja: njoo na mtazamo wako wewe kwa mujibu ule mtazamo sahihi, baada ya kuona mimi nimeongea ambao sio sahihi. Na kama utakuwa hauna, basi ni bora ukakaa kimya, ukafunga mdomo wako, ukaendelea kula chipsi na kupigwa na AC na feni huko mjini, usubirie pepo ambayo unaitarajia, kuliko kupinga pasina kuwa na hoja. Pinga kwa hoja, hoja hudhoofishwa kwa hoja. Pinga kwa hoja, usipinge tu kama vile mtu wa kijiweni hivi upo upo tu. Itakuwa ni unanivunjia heshima mimi na utafiti ambao nimeufanya. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala atuhifadhi na atujalie sote tukutane tena katika kipindi kijacho kwenye kumzungumza Mahdi ni nani. Inshallah tega sikio lako, kuwa macho, usilale, acha wewe kapumzike. Tutakutana wiki ijayo inshallah kwenye kuzungumza Imam Mahdi ni yupi, na sasa hivi anafanya nini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.